Kuwapatia mihadarati hapa nini? Nini? Nini mmeanza kuwapatia mihadarati nini?
Becky, ama huku si kwenu?
Mungu kwa hiyo journey.
Huko ni kwetu.
Uko sure? Na mbona unaonyesha tu mgongo?
Ah, iko sawa.
Uko sawa?
Unajua maybe anatuangalia sisi.
Oh.
Haya, before anything else, sasa tuombe, tushukuru Mungu kwa hiyo journey, sio? Heavenly Father, thank you for the journey that we come all that far to this place, to Becky's home. Whatever we are going to discuss with her people, may you do it according to your will.
Amen.
Let everything be organized, and whatever the devil that is planning the evil against us, may you deliver us.
In Jesus' name.
It is in Jesus' name I pray and believe.
Amen.
Amen.
Amen. God guide us.
Sasa Becky, mbona kwenu, unajua kwetu nyumba zinakuanga juu ya mlima. Sasa sisi tumesema tumetoka kwa mlima tunakaa hivi.
Lakini kuna Becky ni mbali.
Ni mbali bana.
Umetoka sana?
Unaona hizo gari tumedandia dandia za mchanga tukikuja huku.
Hapo mjaumia.
Hatuwezi umia because huyu ashazoea long distance.
Wewe umeumia.
Mimi kutembea nayo.
Eh? Umezoea.
Nimezoea kutembea.
Unakumbuka jana ukituuliza huku niko wapi, lakini sasa tumekuleta kwenu. Sasa ni vizuri kuelekeza, si ndio?
Ulisema ujui nyumbani. Sasa unaona maombi.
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 Nilikwambia unafaa ujue kuomba. Eh. Na uende kanisa.
So Becky, lead the way.
Eh. Juu kama si maombi hatungejua kwenyu. Ama je ya kando.
Wallahi
Hatuwezi jua.
Eh, tungejua aje?
Hatuwezi jua kabisa.
Acha niwapeleke nyumbani.
Na hizi nini zinawasha?
Hizi ni grass.
Jana tumekuwa tuna Becky ananiambia, "Sali, sali tu mimi nipeleke home." Nikamwambia tu maombi tumeomba usiku.
Lazima tungejua njia.
Maombi tumeomba. Tumeomba nikimwambia lazima nitakupeleka hadi kwenu.
We. Haya, hawa watu wako na mihogo.
Mihogo, ngwashe, mandizi, mahindi.
Utatuwekea kidogo pia sisi tuende tukule.
Hii inaitangwa kiraiko.
Kireko ni
Ile inakaa kama sigara.
sigara.
Eh.
Sigara.
Eh.
Bangi.
Tobacco.
Eh, hiyo tobacco.
Oh. Ati mnaita kiraiko.
Alikuwa anakaa kiraiko.
Gani hiyo?
Hii.
Eh.
Hii ni mbake.
Ah.
Sawa, usiharibu.
Usiharibu vitu za mama yako utatandikwa.
Unajua labda Tatandikwa hapa. Unajua kulima si rahisi. Naona mpaka mko na nyuki.
Ah, sisi ni wakulima hapa.
Eh? Nyinyi wakulima.
Eh.
Wa safari.
Twende, twende.
Safari lazima iendelee. Bado safari bado.
Inaendelea.
Eh, no, huku wamejaribu.
Safari bado.
Ya hizi ni
Kama ule mrefu.
Hmm?
Naona guka.
Eh, mpaka guka. Umeona guka? Cameraman, umeona guka? Hmm?
Mihogo.
Huku kwenu ni kuzuri.
Sana.
It is fertile. Kwani hatufiki kwa nyumba?
Kwani mimi ndo naongoza kama ni kwetu?
Hmm?
Mbona ananiachia mimi niongoze?
Hatufiki kwa nyumba. Eh, hata watu wahitaji maji. Maji iko readily available.
Mpaka samaki ziko. Chura zinarukaruka hapo.
Samaki kwaje hapa pia wewe unapenda kupima wewe Becky.
Eh.
Rada sis man bana. Kwaje?
Sana.
Nimekumisi siku mingi.
Eh.
Na kwani yani kina nani?
Marafiki wangu.
Marafiki zako kweli?
Eh.
Na mtoi yako aje?
Huyo ako poa.
Siku mingi.
Mbona sana naogopa?
2 years ni mingi akiwa lai.
Eh.
Ni aje?
Poa sana.
Uko fiti?
Mambo?
Poa sana.
Eh.
Mko aje?
Poa.
Nyinyi ndo kina nani mmekaa hivi?
Sisi ni rafiki ya Becky.
Na mtoi yako aje Becky?
Ndio ako poa.
Siku mingi hadi yenyewe wewe ulisemanga hadi utaikuja haki.
Si nimeweka mbali.
Mazuri. Najua uko kichele, unatoka mboka, utaona kwa na mboka.
Be, kwani huyu ni brother yako?
Eh, ni ndugu yangu.
Ndugu yako?
Eh, nilimwachanga kuwa small sana.
Na mnafanana. Small.
Hapa yameunga.
Sasa ulimwacha ukiwa small, kwani ulikuwa size gani?
Nilikuwa mkubwa kwa kiasi.
Kwani na mimi mkubwa na mnakaa mnatoshana?
Ongo. Wala wanatupima.
Hapana. Si mimi niko 19 yako 16.
Eh, nini matunda? 16.
Eh.
Eh, watoto wadogo hata una ndevu.
Ai, ndevu ziko ndo zinakuja.
Eh? Sasa wanafanya ndevu, eh?
Ndevu ndo.
Becky ako 19 na yako 16 na Becky ako na watoto kwani?
19. 16.
Kwani hamjui?
Labda tu watuambie.
Eh?
Hamjui aje? Kwani Becky yani huyu ndo nani huyu mzae?
Ah, mimi si chali yake.
Eh.
Eh, mimi tu nimekaa tu kumsaidia na nijue home kwao ni wapi. Lakini tumeshangaa by the way hatuoni nyumba. Tumekuja.
Ah, nyumba iko hapa, kujeni niwapeleke.
Eh? Hapo ndio home.
Nyumba ndio iko hapa. Eh, nyumba iko hapa.
Kijana anaweza tupiga mbaya.
Hataki ujinga na sister yake.
Hapa ndo home.
Hapo ndio home.
Eh, hapa ndo home. Kwenye hakuna chakula tuliwapatia.
Hakuna food.
Eh, sasa ujani mmekuja tu ghafla, tulikuwa tunajua hadi.
Wanasemanga mgeni mkaribishe mwenyeji apone.
Eh, karibuni hapa ndo home.
Hatutaingia ndani.
Tutaingia.
Ah, mwezi ingia ndani.
Na tuko sawa bro.
Wacha tukae tu hapo.
Eh, unaona hadi chakula yenyewe, chakula siku hizi hakuna haki.
Hatuna Hapa naona mnatumia kuni.
Tunatumia kuni.
Mm. So, ona home lakini hatuwezi ingia leo.
Eh, alafu kwa nini?
Tumefurahia hii weather ya hapa. Imagine hata ndizi iko hapa. Eh?
Eh, ndizi ziko mingi.
Tunatupilia ndizi.
Yenyewe tumeamini tuko ushago. Sababu mzuri. Eh?
Ni Mungu.
Imagine tumekaa more that way tukishangaa. Home ni wapi?
Na mna mapera.
Eh, mapera ziko lakini ziko huko huko juu.
Huko juu mlimani.
Eh, ziko huko juu.
Eh, hadi kwani mko na airport karibu hapa?
Oh.
Ah, ni vile ni mbali kiasi.
Ni mbali.
Eh, ni mbali tu kiasi hapo mbele kiasi.
Mtu hapo mbele.
Oh.
Mapera ziko hapo karibu.
Eh, kwani home ni gani hiyo?
Eh.
Ma,
Beti.
Wewe kwani hujui?
Shindwa katika jina la Yesu.
ai, kwani Mavye alienda wapi?
Mama alipass kitambo, kwani unaona nini?
Ai, a a.
Ako?
Mavye si nimemwona tu pale saa hizi.
Eh, wewe kwani siku hizi umeanza kuvuta vitu zako nini?
Aki bro, Mavye ako.
Siku hizi unaanza kutumia madawa, unapatia sister yangu dawa nyinyi.
Ah, hapana.
Hakuna mtu amepata amempea
Hapana sisi.
Mnampatia miadarati nyinyi.
dawa.
Hapana, mimi sijampea mihadarati.
Hakuna mtu amempea
Nyinyi.
Mimi sijampea mihadarati.
dawa. Hakuna mtu amempea dawa.
Na anaona nini? Na anaona nini? Siku hizi mnatumia miadarati wewe Becky, siku hizi unatumia miadarati.
Aizi mimi situmiangi chochote.
Na mama kwa wapi hapa?
Sio pia unanijua mimi
Mama alituacha kitambo.
Hauna ma?
Na mama alikufa, kwani hajawaambia?
Aje tuambie kitu kama hicho.
Kwani hujui? Mama alikufa kitambo hadi anko ndo amebaki na watoi wako.
Ngoja. Bado ako na watoto.
Si ako na watoto?
We?
Mpaka mwili kadogo kanabebea wapi?
Ai.
Mam alikufa.
Mama alikufa.
Jesus. Kwani okay, haujakuwa hapa 2 years.
Ajui.
Kwani unanga
Anko akukuchapia hadi.
silie, silie, silie.
Mama alikufa kitambo hadi nadhani anko alikuchapia wala isizma.
Hii ni uchungu. Silie.
Na hujasikia Becky akisema mama.
Alikufa kitambo.
Becky, ai.
Unajua Becky amekuwa akiita mama. Kwani sisi tunashangaa.
Umo, kwani umeona mamu gani? Mama ko? Mamu gani umemuona hapa? Mama alikufa kitambo. Mama alikufa kitambo.
Na watu.
Watu anko aliwachukua.
So ndio inaisha.
Wanakaa na anko sasa.
Kwani ukisema mama alikuwa wapi? Kama ulikuwa unatupima.
Nimesikia tu spirit imempea mama.
Umevita, kwani umeanza kuvuta gamu wewe?
Lakini
Spirit yake
Wewe unaona zako wewe.
kwani mama alipass lini?
haipasingi lini?
Mama alipasi kitambo, kwani uko unajua?
Like how many years ago?
Like how many years? Kwani ulitoka huku lini?
Ati umesema mmeachana na Becky for 2 years.
Yeah, 2 years.
2 years.
Yeah, sasa ni 2 years.
Na alienda wapi 2 years sasa?
Si aliendanga kazi, aliniambia alienda kazi akaacha watoto.
Chunga chunga hii sikuangukie.
Eh, chunga chunga.
Chungu usiangukie.
Unajua imeshikilia mandizi.
Eh, chunga. Unajua huyu hajazoea mambo.
Hajui hizi mambo.
Eh? Huyu huyu amezoea tu miti za mission, mission after mission.
Eh.
Eh, mahali tulipata huyu. By the way, huyu alikuwa na mambo yake tukamwombea, she's okay. Na tukaona ni vizuri tumlete home.
Shida ilikuwa ni gani?
Hakuwa anajielewa, ni kama alikuwa possessed. Eh.
Kuwa mgonjwa ni ngumu.
Hmm?
Kuwa mgonjwa ni ngumu.
Eh, na kwani
Najua tukikuelezea utaelewa, lakini we ni noma.
ni noma. Eh, kwani huku mnafuga nguruwe?
Nyinyi mmeanza kuwapatia mihadarati hapa nyinyi.
Si mimi, si mimi.
Nini? Nyinyi mmeanza kuwapatia mihadarati nyinyi. Wewe umeanza kuvuta gamu wewe Sizman. Kwani siku hizi unatumia mihadarati? Eh? Siku hizi unatumia mihadarati.
Hapana bro.
Ati wewe
Hapana. Hatujampea mihadarati.
Wageni.
Wewe.
Tulia bro nikuelezee. Tulia tu nikuelezee.
Becky, tushaikupea gamu.
Sisi tumesaidia sister yako.
Wewe tukipata
Alikuwa kwa hali mbaya. Tukamwombea akarudi. Alikuwa kwa msitu. Alikuwa anakula matakataka, anajifunga makaratasi, hata shukuru.
Sizi yangu hajaharibika kichwa.
Ni ukweli mahali tulikuwa, uliza hata huyu. Huyu ni mwanamke, atakuelezea.
Nini?
Usikasirike ndugu.
Nisikasirike nini?
Tulia tu tukuelezee bro.
Usikasirike. Sitakuelezea kila kitu.
Juu huyu
Huyu sister yako sisi tulimpata kwa msitu.
Akifanya nini?
Akikula kula takataka, akisema alikuwa anafanyia nani?
Sizi yangu alikuwa kazi.
Kuna pepo inaitwa Ezemo. Ezemo na Ikenga. Hao wanachukua watu wa Mungu. Ni kama tu uchawi imejaa kwa hii dunia. So alikuwa amechukuliwa. Na sasa tumetaka kujua kwao background iko aje.
Anatumika huko.
Maybe kwao ndio shida imetokea. Mpaka akajipata huko.
Shida gani? Huko hakujai kuwa na shida yoyote ndugu yangu.
Eh?
Hakujai kuwa na shida yoyote. Maybe shida yenye nyinyi ndio mnataka kuleta saa hii.
Sisi bro hatuleti shida.
Sasa tuna shida yoyote.
Sisi tumekuja at least kuwasaidia na tukurudishe sister yako. Na pole kwa yaliyo. Kama mama alienda, at least hata angejua. Nini? Ngoja. Ngoja bro.
Nini unaona?
Mimi nashtuka shtuka.
Nini unaona?
Nashtuka.
Unashtuka nini?
Simama hapo bro.
Unashtuka nini?
Mimi sina ubaya.
Unashtuka nini?
Sina ubaya.
Sisi tunakusaidia.
Unashtuka nini?
Ndugu yako ameweza kutoka ngori.
Sina ubaya.
Bro,
Nini mbaya?
Si hatuna shida yoyote.
Shida ni gani?
Shida ni yaani unatujamia na si hakuna makosa yote tumefanya.
Nyinyi ndio mnafanya sizi yangu anaharibika kichwa bure.
Sio umesikia.
Sisi tunajua tumemuokoa.
Iko hivi. Bro, iko hivi. Tumeletewa kuna shetani ametokea anaitwa Ezemo na Ikenga. Wao ndio walimtembea. Rudisha mapepo.
Mapepo gani? Hizo zinafanya uone hapa vitu zako hapa. Hizo si ni mihadarati?
Ah, si mihadarati.
Hizo ni nini?
Kwambia kuna shetani ametokea anaitwa Ezemo.
Huyo ndio shetani mgani sasa?
Shetani mkubwa.
Ndio amekufanya hivi?
Alifanyia hivi. Niliombewa na huyu na huyu nikarudi sawa.
Si unajua mimi alikuwa anafanya
Ikenga alikuwa amemtuma.
Alikuwa
Musi alikuwa kazi.
Ni kama hata mimi ndakuelezea, ni kama mimi tumueleze kama watu wakubwa. Juu huyu sister yake ni kama bado hayuko sawa. Ni kama bado sister yako hayuko sawa vizuri.
Si ako sawa. Mimi si naona ako sawa.
Huyu tulimpata kwa msitu, tukamuokoa na tumeamua kumleta kwao. Na sisi tumefurahia. Sasa hii mambo ya kunikimbiza si mzuri. At least tunakaa chini tunaelewana, juu bado unaona. Eh. Haya.
Wewe na umesimama aje kama nini? Hapa ni yeye anafikiria.
Ndio unaona wewe.
Mimi nafikiria mimi
Nini unaangalia angalia huku? Hmm? Kwani umechizi? Nini unaangalia huku?
Naona mama.
Unaona mama. Mama mgani?
Sasa mama yake. Si mama yake amepata.
Unaona mama mgani wewe?
Mama, mambo.
Wewe kwani siku hizi wewe? Nini unaona wewe?
Kwani huoni mama?
Ako wapi?
Ndio ule pale, kuja muone.
Ako wapi? Unaona mama mgani?
Kuja muone. Ule.
Ako?
Huyu hapa, wana anakusalimia. Huyu.
Anasalim, unaona mama kweli?
Mama, niko na mimba.
Kuna mtu hapa.
Mimba gani wewe? Nini mlipatia sister yangu mimba nyinyi?
Si mimi.
Hakuna mtu amepatia.
Nini mlipatia sister yangu mimba?
Si mimi bro.
Usipige Suleiman, usipige Suleiman.
Mimi si mimi bro. Hebu kaa hapa chini kueleze.
Usipige Suleiman. Kaa tu chini uelezewe, usipige Suleiman.
Unajua sasa wewe bro umenizoea sana. Mimi nakuwekelea viboko kwa sababu hujui mahali tumetoa huyu msichana.
Nini umepatia sister yangu mimba na ako na
Wewe nani
Ni mimba gani?
watoto?
amekupatia mimba? Usiweze kuwekelea pati Suleiman ngori.
Na ako na watoto.
Usiweze kuwekelea Suleiman ngori.
Ah, watoto wako wapi kwanza?
Pia siweze kuambia tumepeana mimba. Sisi tunasaidia sister yake alafu hapa anaanza kuongea ongea nini?
Sasa mimi
Mimba ni ya nani?
Ah, wewe kwenda sasa. Wewe sasa umezidi hata kama hapa ni kwenu.
huyu tumemsaidia, unafaa wa appreciate.
Ah. We.
Tumemleta kwenu kwa sababu tumemuokoa mahali alikuwa. So kutuletea hasira unikimbize mara mingi ni hapana.
Hata nataka kugonga.
Hauwezi gonga hawa watu wawili, tumewasaidia. Tumetoa sister yako mahali mbali na anaona sijui mama yako hapa. Hizi ni maspirit. Nashika katika jina la Yesu.
Hizi
Kaa chini bana.
Kaa chini, kaa chini.
Kaa chini. Hata kama uko peke yako bana, tunaweza tawala hapa kwenu.
hamwezi tawala kwetu.
Tutatawala katika jina la Yesu.
Hamwezi tawala kwetu.
Ah, tuko na tuko na.
Hmm? Sisi hii ndio silaha yetu, Biblia na Holy Water. Na hii ndio imefanya sister yako akarudi sawa. Na hii mambo anaona mama yake na hayuko. Shindwe katika jina.
Shinda katika jina la Yesu.